Kaunti ya Pwani imeadhimisha sikukuu ya Jamhuri tofauti na ilivyotarajiwa. Wanaharakati walijitokeza na kupaza sauti ya kushinikiza kutambuliwa kwa haki za ndoa za wafungwa. Wakiadhimisha miaka 60 ya uhuru katika gereza la King'orani maarufu Jela Baridi, viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir wametaka haki za ndoa kwa wafungwa zitambuliwe.
They are going to be 18, watu 18, na hawa ni kutoka jela zote, jela baridi na pia vile vile wale ambao walikuwa wako katika maeneo ya Shimo la Tewa na Annex pia. This is baada ya kuongea na political leadership yote, tulikaa chini na tukaamua ya kwa this is one of the way.
Naomba serikali iweze kutenga, manake wajua, kusema la kweli, mwanamke mwanamume hawezi kujizuia. Ndio maana huku ndani unasikianga stori nyingine ambazo hazieleweki.
Katika kaunti ya Nandi, sherehe za Jamhuri zilipambwa na kutiliwa mkazo kwa vita dhidi ya pombe haramu. Gavana wa Nandi Stephen Sang amewapongeza viongozi wa usalama eneo hilo kwa kukabiliana na wanaouza pombe haramu. Na kaunti ya Baringo, suala la usalama limepewa kipaumbele. Naibu kamishna amesisitiza haja ya wakazi kushirikiana na vitengo vya usalama kukabiliana na wale wanaochochea wizi wa mifugo na mashambulizi ya mara kwa mara. Hatimaye kaunti ya Murang'a, usimamizi wa serikali umetakiwa masuala ya kujali maslahi ya wananchi kama kupunguza gharama ya maisha yaangaziwe. Gavana Irungu Kang'ata amesema miaka 60 baadaye Wakenya wengi bado wanajikokota kuimarika kiuchumi na wako katika lindi la umaskini.
The 60 years of independence, we still remain a poor country. Other countries that were at this level have now progressed better. Countries like South Korea, China, they were poorer than Kenya in 1963, but now they are 10, 20 times better than Kenya.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.